Ukionaje kiwango cha mtani wako Young Africans leo hii kwenye mchezo wake dhidi ya Singida Black Stars?
Kiwango kwa kizuri. Kwanza mechi ya leo ilikuwa Tom and Jerry. Kwa hiyo tulikuwa tunafurahia burudani ya vichekesho. Mechi ilikuwa nzuri, lakini ukifuatilia ilikuwa Tom and Jerry, wale ni ndugu wa baba mmoja, wale ni mapacha. Lakini tunachofurahia mashabiki wa Simba kila siku Yanga wanafungwa, wanaruhusu goli. Si ndio furaha yetu hiyo. Tunazidi kuombea hivyo mabaya.
Kwa nini Tom and Jerry?
Tom and Jerry hawa si vituko? Hivi ni vituko mjomba unaona, yani hawa ni ndugu. Wewe angalia kipindi cha kwanza wachezaji wazuri wa Big Star wale itakiwa waanze waje kuingia dakika za mwisho. Wengine dakika za mwisho wameonyesha uhai, waje kuibana Yanga pale wamepata goli moja. Lakini kimpira mtu ametazama ifaa wachezaji wale wenye picha pia ifaa kutoka mwanzo waanze. Ndio maana nakwambia mechi ya leo ilikuwa tu Mwandijeri, ilikuwa burudani.
Kama wangeanza wote wangepata matokeo dhidi ya Young Africans.
Wangepata matokeo.
Kwa nini unahisi hivyo?
Yanga picha pia angalia hivyo hivyo blokiwa ilivyobanwa. Hivyo ni kila sehemu ya Yanga kitake penye imeshikiliwa kama ikiingia Pacome kwa muda wote anakabwa, Zikia anakabwa. Kwa mpaka Big Star wenyewe waligeuka kwa wanashambulia lango la Yanga wanafika kwa kasi. Mpaka mtu ajiuliza hivi kwa nini hawa toka mwanzo wangezipoanza? Ndio nikasema mechi ya leo ni Tom and Jerry.
Kwa hiyo mwalimu ameamua kubadilisha kikosi kizima kwenye mchezo wa leo.
Ndio hivyo tunavyosema kama ubaje kikosi kizima. Mwa picha pia kaingia nani yule hapo Jonathan nani huyu kaingia yule forward akamtoa Rupia. Ochuku leo nani Ochuku mwana leo anza beki unavyoingia akapanda juu. Ndio nikasema kwani nikotoka mwanzo wachezaji wangeanza mpira ungekuwa mzuri. Ndio nikasema toka mwanzo ilikuwa Tom and Jerry, ilikuwa burudani tu. Ilikuwa ni katuni tunaangalia.
Vipi kama mwalimu alikuwa na plani yake?
Sasa hiyo plani yake hiyo sasa katika mpira sio hatuitaki sisi. Tunataka mpira uwe mpira wa ushindani. Uwe mpira ambao tunataka ligi iwe nzuri. Isiwe ligi hii ya vichekesho kama tunavyoona mechi ya leo. Tom and Jerry.
Mkionaje kiwango cha Prince Dube? Mwanzoni tulikuwa tunamfananisha na Leonel Ateba ambaye kwa sasa haoneshi makali yake kama anaonesha Prince Dube.
Prince Dube sasa hivi katika mechi hizi amekuwa kwa perform nzuri, amekuwa perform kubwa, kila akiingia anaweka, anafunga magoli, anafunga magoli magumu sasa hivi umeona kama ile goli la kichwa ameruka, ameruka free, ameruka juu, amejituma ya uwezo wake mbele ya mabeki warefu lakini kakaruka. Kweli Prince Dube mimi nampongeza. Amekuwa kiwango kizuri pamoja na Mzize, wote nawapa hongera zao. Tunataka mafundi wawe makatili namna hiyo katika ligi yetu. Isiwe ligi ambayo kupoza mpaka raundi ya pili mtu anakuwa anaongoza goli 10, inakuwa ligi yetu haipendezi. Ligi yetu ni bora kwa namba 4. Kwa kama mafuadi wao wanajituma kama leo nilivyoona Prince Dube, Mzize.
Kwa hiyo Leonel Ateba na Prince Dube nani bora kwako?
Kwa sasa hivi nasema bora kwangu ni Prince Dube. Ukiangalia na assist 7 ana goli 9. Kwa hiyo lazima awe juu. Kwa hiyo awe juu.